Kama umeshafika katika mahusiano au umeshawahi kuwa kwenye mahusiano, utakubaliana na mimi kwamba ziko nyakati ambazo mnapitia katika magomvi na kutofautiana, ambapo mmoja analazimika kumwomba mwingine msamaha. Hii inawezekana ikawa katika mahusiano, inawezekana katika ndoa, inawezekana ikawa katika malezi, mtoto mmekorofishana naye na amefika point anaomba msamaha kwa vitu alivyovifanya. Lakini tumewahi kupita katika dilema kubwa ya kujiuliza, nimsamehe au nisimsamehe? Je, anamaanisha kuomba msamaha au hamaanishi kuomba msamaha? Hivi mume wangu, mke wangu, mbona anarudia baada ya kuomba msamaha? Kwa unakuwa kwenye dilema kuwa na uhakika wa msamaha anaouomba. Kuna mambo nimefanikiwa kujifunza katika kusoma ile Luka 15 kuanzia mstari wa 17 ya yule mwana mpotevu alimwambia baba yake, ninaomba unipe sehemu ya mali yangu, alafu akaondoka. Na mambo haya nimejifunza nikayahusianisha na saikolojia nzima ya forgiveness, ya msamaha. Nikasema nita extract somo hapa nikusaidie kujifunza vitu vifuatavyo. Kama kweli anastahili msamaha, utayaona mambo haya manne. Kama kweli anastahili kusamehewa, utayaona mambo haya manne. Nikireverse somo hili ni kwamba usipoyaona mambo haya manne, huyo hastahili kusamehewa na wala hahitaji kuomba msamaha na hamaanishi huo msamaha anaouomba. Kuna watu wengi huomba msamaha lakini kiukweli hawamaanishi huo msamaha wanaouomba. Kwa hiyo kama hujaona mambo haya manne, fahamu kabisa atarudia tu hilo kosa, hakumaanisha. Jambo la kwanza linaitwa kitaalam moral consciousness. Moral consciousness. Moral consciousness ni kule kutambua kama amekosa. Sasa jiulize swali, katika vile anaomba msamaha kwamba amekukosea, kwamba alichepuka au hakukutii, alikudharau, alisema vibaya kwa wazazi wako au aliwasema vibaya, kosa lolote lilotokea, je, ametambua? Ukiangalia kwenye maandiko anasema akazingatia moyoni mwake. Hiyo ndio moral consciousness. Je, amepata nafasi ya kurudi moyoni mwake akajifikiria, akaona amekosa? Akiomba msamaha wakati hajatambua kwamba amekosa, jua tu atarudia. Akiomba msamaha na wakati hajatambua kosa lake, anaomba tu ili atafute amani na wewe, jua tu kosa litarudia. Lazima aanze kurudi kwenye moyo wake, afanye personal reflection, azingatie moyoni mwake ili akiomba msamaha aombe vya kumaanisha. Hiyo ndio inaitwa moral consciousness. Hatua ya pili, kama ukiiona itakupa jibu kwamba anamaanisha na anastahili msamaha, ni hatua inayoitwa decision making au hatua ya kufanya maamuzi. Hapa sasa anaanza kuchekecha akilini mwake, nifanye maamuzi gani baada ya kujitambua nimekosa. Sasa hapa anaweza akafanya maamuzi mawili. Anaweza akaamua, ngoja nijitetee kwa sababu hakuna mtu aliyeniona, ngoja nijitetee kwa sababu hajaziona hata hizi meseji zenyewe, ameambiwa tu, ngoja nikatae, ngoja nikane kwa sababu hana ushahidi. Au akasema hajaona, hana ushahidi, lakini kweli nimefanya hili jambo, ninaamua kuomba msamaha. Hii ni stage ya maamuzi. Hajafanya msamaha wala hajaomba, lakini ndani yake anafanya contemplation. Ana contemplate, niseme nisiseme, nikiri nisikiri, nikubali nisikubali. Sasa akiangukia kwenye nakubali, anaenda kwenye hatua ya tatu ya kuomba msamaha. Akiangukia kwenye sikubali, anakana, sijafanya, uliniona, una ushahidi, leta ushahidi. Akiangukia kwenye kuomba msamaha, sasa anaenda kwenye hatua ya tatu ile niliyosema, ana ask for forgiveness. Anafanya vitu viwili, ana confess, tunaita confession, na ana repent, inaitwa repentance. Anakiri kwamba nilifanya na anaomba msamaha sasa kwamba ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe. Yuko mtu mmoja anaitwa Gary Chapman, alishaongea 5 languages of apology. Ukiweza kutafuta kitabu au kutafuta hizo videos zitakusaidia sana. Lugha 5 za msamaha, na mimi nimezizungumza kwa Kiswahili na nimezifundisha lugha 5 za msamaha.
Embu tafuta hizo lugha kwenye platform hii ujifunze. Sasa anapoomba msamaha, ana uwezo wa kukuhakikishia kwamba atabadilika, hatofanya tena, ni kwa nini alifanya. Hiyo ni hatua ya tatu. Akiweza kufanya hatua hiyo, angalia hatua ya mwisho ambayo ni muhimu sana, inaitwa beyond forgiveness, yani mbali zaidi ya msamaha. Hapa tunaangalia katika kule kuomba msamaha, kwenye kuomba msamaha ni maneno, anasema kwa maneno, sitafanya hivi, nimekosa, nimekiri, haki ya Mungu, nilitamani kufa, lakini nakuahidi sitorudia. Hapo kote ni maneno, mashairi, ngonjera, chenga. Lakini hapa sasa kwenye ya mwisho ndio tunakuja kuprove kama kweli yale maneno yake yalikuwa ya kweli. Kwenye beyond forgiveness tunaangalia nini anafanya kuonyesha kwamba alikosea, anafanya matendo gani kuonyesha kwamba alikosea. Hapa ndipo tunapotegemea kuona matendo yanayoonyesha changes, matendo yanayoonyesha mabadiliko. Sasa ngoja nikwambie, ukiona alisema maneno kwenye namba 3, hatua ya confession na repentance, akaomba msamaha, matendo yana contradict alichoomba msamaha, bado anaendelea kufanya kile kile, bado anaendelea kusema maneno yale yale, bado hakuna matukio au matendo yanayoonyesha kwamba huyu mtu kajutia, amebadilika, ujue kule kuomba msamaha kulikuwa fake na huyu mtu hastahili kusamehewa au hastahili msamaha. Lazima kuwe na matendo yanayoonyesha mabadiliko yatakayomconvince aliyoombwa msamaha kwamba sasa inaonekana huyu mtu kabadilika. Ukiona haya mambo huyaoni, huyo mtu hastahili msamaha kwa sababu hajamaanisha kuomba msamaha. Naitwa Dr. Chris Mauki.